Tuangazie taarifa hii ambapo Wakenya waliopoteza uraia wao kabla ya kuratibishwa kwa katiba mpya sasa watarejeshewa hadhi zao katika muda wa miezi 2. Hii ni kufuatia uzinduzi wa mpango wa siku 60 wa matokeo ya haraka. Waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i amesema mpango huo unalenga kumaliza mlundiko uliopo wa maombi ya kupewa hati za uraia na hali kadhalika kurahisisha utayarishaji na utoaji wa hati hizo muhimu.
Wakenya 25,000 waliokuwa na uraia mara mbili walipoteza uraia wao wa humu nchini baada ya katiba ya zamani kuondolewa. Wizara ya usalama wa kitaifa inasema zaidi ya Wakenya 5,000 tayari wamewasilisha maombi ya kurejesha uraia wao kama inavyohitajika chini ya sheria ya mwaka 2011 kuhusu uhamiaji na uraia wa humu nchini.
So Kenyans who need to regain their citizenship need to go and apply. The Constitution says that to regain your citizenship, you need to apply, fill an application. The Foreign Citizens Act prescribes the way to do this.
Appeal to the Director General and to the team here is to make this process as effortless as possible so that it doesn't invite the use of brokers and intermediaries, because we believe government systems can work.
Waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i anasema mpango huo utaunganisha tena familia na kuboresha nafasi za uwekezaji.
I have about 500 pending applications, and I've assured my colleague and my sister Betty that in the next 60 days we will go through all those 500 applications and sort them all out, so that those investors, some of them are people who have shown great love and commitment to our country.
Mwekezaji kwa jina Paul Van Brazel ambaye alifanya kazi kwa miaka 25 humo nchini alikabidhiwa uraia wake. Wizara hiyo ikawaonya watu fulani walaghai ambao wanapanga kufurahia utaratibu huo kwa kujipatia uraia wa humo nchini.
We will take great interest in what happens in this desk that we have created here, and we are going to embed all agencies of our security sector to be there. We will have undercover people, and we will actually arrest you if you try to seek bribes from people to try and help them. Sababu tunasumbua watu wetu. We should stop this kind of funny habit.
Mpango huo wa matokeo ya haraka utaanza kutekelezwa tarehe 2 mwezi Juni na kuendelea kwa miezi 2 hadi Julai 31 mwaka huu. Maombi yote yanafanyika mitandaoni kupitia tovuti yao ya efns.immigration.go.ke. Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.